Kwa majina naitwa Elizabeth Mwakimomo, mwenyekiti wa Baraza la Wanawake mkoa wa Mbeya. Nimekuja kata ya Iganjo kama mkazi. Mimi nakaa bonde la Uyole, kata ya Nsalaga. Peoples, nitoe masikitiko yangu kwa vijana wa kata ya Iganjo na Igawilo. Wanathamini mpira kuliko maisha yao. Watu wanathamini michezo kuliko afya zao. Sisi kama Chadema tumekuja kwenu kuwateteeni wananchi wa Iganjo, kwa sababu maisha ni magumu kwa kila mtu, sio CCM, sio Chadema. Kuna watu wamekaa kwenye vibanda eti wanamuogopa Tulia. Tunaomba, tumesimama hapa kuja kuwasemea msiokuwa na sauti. Njoni mtuunge mkono kuiondoa serikali ya Chama cha Mapinduzi. Maisha tulionayo ni kwa sababu ya serikali ya Chama cha Mapinduzi. Maisha magumu tunayoyaishi mitaani sio mpango wa Mungu, ni mpango wa Chama cha Mapinduzi. Peoples, watoto wetu wamesoma hawana ajira. Wale wazee wastaafu wanarudishwa tena kwenda kufanya kazi, ili hali wanajua vijana wetu wamesoma mpaka vyuo vikuu, wengine wana degree, wengine wana masters, lakini wanazurura mtaani kwa sababu ya Chama cha Mapinduzi. Wafanya biashara mliopo kwenye soko hili la Iganjo, hapa kodi ni nyingi, mnachangishwa fedha zinaliwa na viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Na sio hapa tu, hata Kyela UWT wanaenda wanawakusanya wajane, wanasema tunaenda kuwapa mikopo. Wakifika eneo husika, CCM wanaweka majaba, wale wakina mama wanawaambia waweke 5,000 5,000. Hicho ndio Chama cha Mapinduzi. Wakijaza hizo hela kwenye majaba wanaondoka nazo, wale wakina mama hawapatii mikopo. Iko kwetu sisi Mbeya mjini. Tulia ni mfanya biashara, wala sio mtetezi wa wana Mbeya. Tulikuwa na mbunge Mbeya mjini, alikuwa anaweza kuwasemea wana Mbeya kero zenu. Mmeona wafanya biashara tunafunga maduka, hakuna mtu wa kututetea. Hakuna mbunge anayesimama kutetea watu wake anaowaongoza. Anajali biashara zake za kukimbiza kina mama majumbani. Mimi kama mama nawaomba wanawake wa Mbeya, achaneni na biashara za Tulia. Tulia na wavunjia ndoa zenu. Watoto wanateseka mnapokimbia kwenda kujificha. Watoto wanashindwa kwenda shule kwa sababu ya kumkimbia Tulia anapokuja kwenye majumba yenu. Peoples, ndugu Wanaiganjo, tunaomba, tunaenda kuchagua serikali za mitaa. Kawaondoeni CCM, hawa viti maalum wa serikali za mitaa. Kachagueni viongozi mnaowataka. Msiogope kauli za wakina Nape. Nape anasema mtapiga kula, lakini si tutaiba, kwa sababu mtu huyo ni wa kwetu. Watapiga, tutafanya mambo, tutatangaza mtu wetu. Msikubali. Safari hii kama Chadema tumejipanga. Tukipiga kura hakuna kuondoka mtu. Watu mkachague kiongozi mnayemtaka na atatangazwa. Watake wasitake, kiongozi wetu atatangazwa. CCM wanapita nyumba kwa nyumba usiku kuwarubuni watu. Wanachukua vitambulisho vyenu usiku majumbani, wanawaandikisha, wanasema usipotaka kutoa kitambulisho tutakusingizia kesi, tunaomba kitambulisho chake. Pigeni mayowe, iteni mwizi. Wakija usiku waitieni wezi.
Sisi Chadema tunakuja mchana kuambia wananchi maisha mlio nayo. Tunaomba mtuunge mkono. Vijana wa Tanzania wanathamini mpira kuliko kulikomboa taifa lao. Angalieni Kenya kinachoendelea. Wamekataa miswada yote ya kijinga. Wameamua kuingia barabarani. Lakini sisi wa Tanzania mali zetu zinauzwa, mali zetu zinatawanywa, urithi wetu waliotuachia wazazi wetu unauzwa katika serikali ya Chama cha Mapinduzi. Tumeuza bandari. Tulia nasema wana Mbeya wamekubali kuuza bandari. Ni kweli Wanaiganjo mnakubaliana kuuza bandari zetu? Mlimsikia akisema wana Mbeya wamekubaliana na mimi rais kwamba wewe uuze bandari zetu, uuze misitu yetu, uuze mali zetu. Sasa nataka nikwambie Tulia, wakati wako umefika. Huu ni wakati wako wa mwisho kuiongoza Mbeya, kwa sababu hatuna maslahi na wewe. Hujawahi kututetea, hujawahi kutusemea. Kwa ninaomba wana Mbeya tuungane kwa pamoja kuiondoa serikali ya Chama cha Mapinduzi ambayo ni dhalimu, inatunyonya wananchi wake. Peoples, kwa sababu ya muda naomba niwaage. Kwa sababu ya muda naomba niwaage kwa kauli hii. Tuendeni tukajiandikisha kwenye daftari ya kudumu. Daftari la kudumu ndilo ambalo litawaondoa wana CCM waliokalia kwenye serikali za mitaa ambapo walipita bila kupingwa. Sasa hivi hatutakubali kitongoji, kijiji, mtaa kupita bila kupingwa.
Huu mwaka ni mwaka wa uchaguzi. Tunaamini mwaka huu tutaingia kwenye uchaguzi. Wale waliopita bila kupingwa muda wao umekwisha. Sasa ofisi zile ambazo ni mali zetu tumezijenga wenyewe, ukifika pale nisainie fomu, lete 5,000. Yaani nikakope mkopo nianze kulipia ofisi yangu kabla ya kulipa deni nililokopa. Ndugu zangu, naomba niwaambie kitu. Safari hii Wanaiganjo ipo hivi, hakuna kulialia tena. Wanaiganjo, tukiona mgombea wa chama kingine kainguliwa, Iganjo msilale. Mbio wote tuenguliwe, hakuna atakayebaki ofisini. Yaani hiyo iende, wote tukachaguliwe. Amina Wanaiganjo, msikubali kulialia tena. Huu ni mwaka wa mwisho, tukachague viongozi tunaowataka. Asanteni sana Wanaiganjo.
Wenye viti wenu waliopitishwa na mwenda zake, muda wao umekwisha. Twendeni tukajiandikishe, tukapata viongozi walio bora watakaoenda kusimamia kata yetu, tukiwa pamoja na diwani. Walipita bila kupingwa, lakini Mungu naye akaamua ampitishe bila kupingwa. Ndugu zangu, maisha yamekuwa ni magumu. Yote ni kwa sababu ya kuongozwa na Chama cha Mapinduzi ambacho kinajiita ni mbele kwa mbele. Sasa wote tunaisoma namba. Twendeni tukajiandikishe kwenye serikali za mitaa ili tukawaondoe wana CCM wanaokula bila kunawa. Halmashauri hii ilikuwa iko chini ya Chadema. Mliona tulioyafanya. Wananchi walikuwa wanatoa kodi kwa kutaka wao. Chama cha Mapinduzi kimekuja na ada ya taka isiyokuwa na mipango kazi, hata hiyo hela mapato na matumizi, wala hata wasomi. Wenye vitu wa promotion waliopita bila kupingwa, muda wao umeisha, wajaja kuwasomea mapato na matumizi ya wananchi wao, ambao kwamba wale vitu wa CCM wajitambulisha kwenye misiba. Mimi ndio mwenyekiti wa mtaa huu, anashindwa na kuitisha mkutano kwa ajili ya kuongea na wananchi.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.